Angalau kati ya wabunge waliochangia kwa kauli 16, watatu wamegusia vyombo vya habari.
Tunakoelekea panaweza pakawa ni pazuri zaidi.
Hii wizara ni muhimu sana kwetu.
Napongeza kwa jitihada ambazo zinafanywa na Mheshimiwa Waziri na naona namna gani ambavyo postcode inaweza ikifanyika vizuri inaweza kutusaidia.
Lengo analolitafuta Mheshimiwa Nape ni kuhakikisha kwamba tunafanya kazi zetu kwa weledi.
Serikali ya awamu ya sita kwa kweli iko bega kwa bega na masuala ya waandishi wa habari.
Kitendo cha kuweka hizi anwani za makazi kila mahali kitarahisisha sana, sio biashara tu, lakini hata mawasiliano pamoja na kufanya biashara.
Tumeona kwenye hotuba ya Mheshimiwa Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, vipo baadhi ya vitu ambavyo amevizungumza, kuna takwimu ambazo amezitoa, kuongezeka kwa vyombo vya habari, television, radio. Kwa hiki ni moja ya vitu ambavyo tunadhani tunakoelekea panaweza pakawa ni pazuri zaidi, kwa sababu ongezeko hilo huenda likasababisha upatikanaji wa habari ukawa umekuwa kwa kiwango kikubwa pia, kwa sababu uwepo wa vyombo vya habari ndio huo pia ambao unasaidia pia kuwa na habari nyingi, na lakini mambo mengine ambayo yanakuwa yanatakiwa kwenye habari basi na yenyewe pia yanakuwa yanahusika kwa zaidi, kwa sababu ongezeko la vyombo vya habari inaonyesha kwamba ni kwa kiasi gani sekta hiyo imekuwa. Ndio maana vimeongezeka kwa mujibu wa takwimu ambazo amezieleza pale Mheshimiwa Waziri Nape.
Nikiri kusema kwamba dhamira ya dhati imeonekana kabisa, dhamira ya dhati ya waziri pamoja na timu nzima. Lakini sisi kama watu ambao tunafanya kazi ya maudhui, hii wizara ni muhimu sana kwetu kwa sababu mbili. Tunachakata maudhui ambao ni kazi yetu ya msingi, lakini lazima tuwe na vyanzo vya kimaudhui ambavyo vinabeba ile content na kuiwasilisha kiteknolojia kwa watu mbalimbali. Lakini ukiacha hivyo, vile vile sisi ni wadau wa uchumi wa kidijitali, kwa sababu ukiacha tu kuwa katika sekta ya habari, lakini vile vile tunatumia aina mbalimbali ya teknolojia hususan simu zetu za mkononi kwa ajili ya suluhisho mbalimbali za kila siku. Kwa hiyo imani yetu ni kwamba katika kutimiza agenda yetu ya kuweza kuwafikia Watanzania na kutumia maudhui kuhakikisha kwamba kuna ahueni katika maisha yao katika ngazi tofauti tofauti, lazima kuwe kuna usimamizi makini wa kanuni, wa sera pamoja na miongozo. Tumeiona, tumeishuhudia na tuna imani kabisa kwamba ushirikiano wa karibu, ujirani mkubwa sana kati ya wanahabari, wachakata maudhui na wizara ni jambo ambalo linaweza kutusaidia sana kwa kiwango kikubwa kuweza kufikia malengo yetu kiuwepesi sana.
Katika mambo ambayo Wizara ya Mawasiliano imefanya vizuri sana, kwanza kabisa ni kuona kwamba Tanzania inaingia katika moja ya nchi ambazo zinaimarisha mawasiliano yake ili kwamba tuweze kufaidi mifumo ya kidijitali. Na ni kwa sababu gani? Dunia nzima sasa hivi kama tunavyoona ni kwamba wanasema wao wenyewe kwamba dunia iko kiganjani. Sasa ili tuweze kufaidi na teknolojia ya kisasa, lazima tukubali kwamba na sisi mifumo yetu ya mawasiliano iwe ya kiwango cha juu sana. Kwa hiyo kuimarisha mkongo wa taifa kwa mfano, kiasi kwamba wananchi wa mijini hadi vijijini waweze kufanya biashara zao kwa simu zao za mkononi.
Toka ameingia kwenye wizara na toka tumeingia kwenye serikali ya awamu ya sita, serikali ilijipambanua ni kwa namna gani inataka kufanya kazi na vyombo vya habari. Iliweka wazi kwamba haiko tayari kuona chombo cha habari kinafungiwa bila sababu zozote. Hilo lilikuwa ni la kwanza. Lakini Waziri Nape akaja akasema atahakikisha wanahabari wanapata stahiki zao zote za msingi, kwa maana ya maslahi yao, kwa maana ya mikataba, kwa maana ya urahisi wa utendaji kazi wao. Na haya yamejidhihirisha kwenye hotuba yake leo ya bajeti. Amezungumza ni kwa namna gani baada ya bajeti hii kupitishwa, wizara inaenda kutengeneza mipango mikakati mizuri kwa ajili ya kumhakikisha huyu mwanahabari anatambulika.
Kwa niaba ya MISA Tanzania tumefika hapa Dodoma kuhudhuria hotuba hii ya bajeti ya Wizara ya Habari. Kwa kweli MISA Tanzania inaungana na Mheshimiwa Nape, Waziri wa Habari, kwa hotuba nzuri aliyoitoa, na tunasema tu kwamba Wizara ya Habari kwa kweli imezingatia matakwa mengi ya waandishi wa habari.
Commitment ambayo Mheshimiwa Waziri ameiweka, ahadi ya kwamba ndani ya mwaka huu wa fedha ile sheria ya huduma za habari atahakikisha kwamba inafanyiwa marekebisho. Hili ni jambo la msingi sana.
Napongeza kwa jitihada ambazo zinafanywa na Mheshimiwa Waziri na naona namna gani ambavyo postcode inaweza ikifanyika vizuri inaweza kutusaidia. Sisi kama watu wa habari tunajua kabisa kwamba mfumo huu wa anwani za makazi ukikaa vizuri, si tu kwamba utawasaidia wananchi wa kawaida, lakini hata sisi wanahabari utatusaidia kuweza kupata taarifa kiurahisi. Kwa mfano sisi ambao mara nyingi tunafanya kazi za kwenda mtaani kutafuta taarifa, kuna matukio yanatokea saa nyingine ya moto ya nini, unashindwa kujua ni eneo gani hasa unaenda, lakini kama unaweza kupata taarifa, mtu akwambia labda mimi niko labda mtaa fulani, labda mtaa unaitwa Monyo, ni rahisi kwamba unajua ukiangalia katika Google Map unaweza ukafika katika eneo hilo kiurahisi. Kwa hiyo unaona jitihada ambazo zinafanya serikali katika eneo hili la anwani za makazi lilifanywa vizuri na liende katika utaratibu ambao inaweza kusaidia.
Tumekuwa na nchi ambayo wakati mwingine yani hata kudrive between kwenye streets hujui unakwenda wapi, lakini kitendo cha kuweka hizi anwani za makazi kila mahali kitarahisisha sana, sio biashara tu, lakini hata mawasiliano pamoja na kufanya biashara, lakini pia na kutafutana katika mitaa, yani huwezi ukapotea.
Nitoe ushauri kwamba basi hicho kitu kiendelee kadri itakavyowezekana, ili mradi mtu anataka kuanzisha media yake na amekidhi vigezo, basi kusiwe na longolongo labda la nini na nini, basi aruhusiwe, ili mradi ametimiza vigezo, amefuata taratibu zote, basi apewe. Na ninaamini hicho kinafanyika, na ndio maana hata kumekuwa na ongezeko la hizo takwimu.
Tunaelewa kwamba changamoto ndogo ndogo haziwezi kuisha, lakini kwenye changamoto ndogo ndogo hizi ndipo tunapojifunza kuwa mahiri zaidi na kuwa makini zaidi. Mazingira ya sasa ni mazingira ya tofauti mno, yana mahitaji tofauti na yanahitaji kanuni tofauti, lakini tunajua kabisa kwamba kwa umoja wetu na kwa nia ya dhati kabisa kuwatumikia Watanzania tutaweza kupiga hizo hatua kadiri tunavyoenda mbele. Kwa hiyo tunashukuru sana kwamba bajeti imepita. Tuna imani kabisa ukaribu ambao tumeanza nao kabla hata ya bajeti na wizara utaendelea, na tunajua kabisa kwamba mchango wetu kwa Tanzania, iwe tija ya kibiashara, iwe tija ya kiuchumi, iwe tija ya kubadilisha mazingira na mindset, vyote hivyo vitafanya kazi kwa sababu kuna mhimili mzuri unaosimamia na uhakika wetu na uweledi wetu katika nyanja hizo mbalimbali.
Kwa kweli tunaona kuna positive image. Hata leo uchangiaji umeongezeka. Wakati bado wizara yetu, idara yetu ipo kule ilipokuwa idara ya habari, bajeti ilikuwa wabunge hapo wanachangia mwanzo mpaka mwisho, unapata sifuri mchango unaohusiana na vyombo vya habari. Lakini leo nilikuwa ninahesabu angalau kati ya wabunge waliochangia kwa kauli 16, watatu wamegusia vyombo vya habari. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba angalau sasa huku tulikohamia tumeanza kutambulika.
Kwa hiyo hii inatupa picha kwamba serikali ya awamu ya sita kwa kweli iko bega kwa bega na masuala ya waandishi wa habari.
Nia tunayoiona kwa rais, nia tunayoiona kwa mawaziri wa wizara, tasnia ya habari na wanahabari wenyewe, tuunge mkono jitihada hizi ambazo zinafanywa na waziri, kwa sababu nia ni njema na lengo analolitafuta Mheshimiwa Nape ni kuhakikisha kwamba tunafanya kazi zetu kwa weledi.